Je, mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona HBABA akiwa safarini ameweza kutunga wimbo wa kuhusiana na vita ya HARMONIZE na Diamond.
Okay. So watu wanatembea na upepo. Kitu ambacho kina trend ndio wenyewe pia wanapita nacho hicho ili kuweza kuweka mambo sawa, wapate chochote. Yeah, naona si watu wanatumia full size. Yaani wasema kama ukiona wenzako wanapigana, ukiona fahali wawili wanapigana sizi nini, ukiona ndugu wanapigana chukua jembe kalime, ndio hivi sasa. Kwa wenzako wanaanza kufaidika kupitia bifu hili.
Aise, nilimwona Ommy Dimpoz bwana, Ommy Dimpoz ameweza kuposti hii video hapa. Aliweza kuposti hii video hapa. Ommy Dimpoz anasema hivi.
Eh, Joni. Kwani hujui kama mimi nimesafiri niko Ulaya? Hasa nyumbani kwetu unakuja kufanya nini? Unaenda kufanya nini hapo nyumbani wakati unajua mimi nimesafiri? Sikiliza Joni bwana, usijifanye mjanja mjanja. Mimi najua hapo unaenda kumvizia tu dada wa kazi akupe jambo langu. Yaani unanichukuliaje mimi wewe? Unaviweza vita vyangu? Msikilize nikwambie Joni, ujue. Joni, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Huniwezi kwa pesa, huniwezi kwa connection za serikali, na vile vile kwa uchawi huniwezi vile vile. Sasa ndo nakwambiaje, wiki ijayo narudi hapo. Ninavyorudi sasa, kama unabisha nipe mkono sasa. Nipe mkono kama unabisha nipe mkono. Unataka bifu wewe?
Huyu alikuwa ni Ommy Dimpoz.
Okay.
Aliweza naye bwana kutembea nako ka upepo ka nanili.
Tembea na biti.
Sasa HBABA bwana, kabla tujawekea video tumsikilize hapo kwanza jingo yake kwanza.
Echi baba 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 baba.
We studio kwenye gari hali tete.
Unanipa mkono unipi?
Watu wanatembea na leo ameamua ku approve kwamba kwa sababu aliweza kusema kwamba HARMONIZE ana studio kwenye gari, kina Baba Levo wakamkataa, wakamkataa, wakamkataa vitu kama vile. Lakini studio kwenye gari mimi naamini hicho kana maanisha ni vifaa kama hivyo ambavyo vinakuwa ni vinabebeka, ambavyo watu wanaona pia kina Diamond wanachukua wanaenda navyo South Africa na beba kwenye gari, kwenye begi vitu kama vile. Kwa hiyo ni kiasi kwamba ukifika sehemu pote ukakiwasha. Kwa hiyo naye pia amebeba hivyo vifaa viko kwenye gari, ameanza kurekodi anaongea.
Jamani, hebu tuangalieni hiyo video ambayo HBABA kaweza kuposti.
Echi baba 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 baba.
We studio kwenye gari hali tete.
Unanipa mkono unipi? Unanipa mkono unipi?
Kwani lazima na kuzidi hela? Unishindi kwa serikali, unishindi kwa hela, unishindi kwa uchawi. Kwani wewe nani? Punguza vitisho baba. Hii ni studio kwenye gari, Konde Gang for everybody. Wewe. Safari safari. Hebu onyeshe kwanza tunarekodi, tuko safarini baba.
B-boy.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, HBABA tu akaja akaandika, ukiona una akili nyingi sana ujue umekaa na wajinga wengi. Nipe mkono tushindane, kwani lazima?
Ukiona umekaa una akili nyingi sana,
Ujue umekaa na wajinga wengi.
umekaa na wajinga wengi sana. Kwa hiyo maana yake wenye hapana bana.
Point eh?
Kwamba lakini inakuja kuja kwamba wewe unajikuta huko huko.
Unakumbukaga wale unakumbukaga sisi bwana, kipindi tunasoma kuna majamaa walikuwa wanaletwa kutoka kwenye mashule ya jirani, yani mashule ya vijijini wapi, wanakuja pale shuleni kwetu. Sasa ukifika pale wanasema wewe ulikuwa unakuwa namba ngapi kule? Ah bwana, mimi nilikuwa napiga moja bwana. Lakini akifika pale mwanangu anapelea vibaya.
Okay.
Anakuwa yani namba za huko unamtafutia kwenye sata 40 huko 50.
Kwa hiyo unasema yako anaongoza kwa wajinga.
Kwa maana yake sana kwamba alikuwa anaongozea watu ambao
Wavivu wavivu yani wa kusoma nini vitu kama vile.
Lakini pia mazingira huenda yakawa yanamchanganya, ni unajua unabadilisha, umetoka kijijini umekuja mjini kidogo, usomaji unabadilika, unakuta kuna piskali nini kule ilikuwa ni watu wa kawaida sana. Kwa hiyo H Baba anasema kwamba ameamua kuingia studio kutunga ngoma ya Nipe Mkono.
Anasema kwamba studio kwenye gari, Konde Gang for everybody. Hasa kwamba Konde Boy Mjeshi ndo msanii mkubwa in Tanzania kwa sasa kwa sababu yeye ndo anatangaza nchi yetu kimataifa kupitia mziki wake mzuri anaofanya. Hapa mwingine anasema kwamba watakufa kwa stress na kuraunga.
Kina nani hao sasa? Upande wa tatu kabisa huko. Kwamba atakufa kwa stress na unga wanapiga.
Sasa kwamba Harmonize kalia mpaka machozi, ila reaction ya Watanzania imekalili, nipe mkono tu. Anasema kulia bongo ngumu sana yani.
Licha ya kulia lakini watu wakatembea tu na ile kauli ya mwisho. Unajua yani vyote aliongea mambo mengi sana lakini wao na niliyobaki nayo ni nipe mkono. Kwa hiyo watu waliamini hicho ndio kitu ambacho Diamond anapotezea watu.
Asa pia na yeye alivyoiongea.
Nipe mkono. Ni kama kina shangaa na dua. Batizo alikuwa anarekodi chopa. Harmonize kwa kurekodi anaongoza sana. Anaongoza mno. Batizo alikuwa chopa alikuwa anarekodi. Kwa rekodi zake zipo hapo.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba hawajasema kateseka, ameteswa kila kona. Nipe mkono, nipe mkono. Kwamba hawajasema kateseka, ameteswa. Kwamba hawajasema kateseka, ameteswa kila kona, nipe mkono, nipe mkono. Anasema kwamba sasa hivi wametupa rejista za mtaani, maana hakuna liwalo yeye aliye, maana hakuna liwalo yeye aliye. We sisi ni nipe mkono tu.
Hakuna liwalo, yeye aliye tu. Harmonize aliye tu, lakini sisi tunachokiangalia nipe mkono.
Nipe mkono. Hapo mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo ukishika hiyo mic na kuvaa hizo headphone ndo mnaita studio ya kwenye gari.
Si ndo hapo sasa yani, kwa sababu sio studio kwenye gari maana yake ni itakuwa vitu vyote vifaa vile viko mle mle kwenye gari, yani havihamishwi. Yani viko connected na gari moja kwa moja.
Ndipo ukivaa headphone hizo pamoja na hiyo mic ndo
Inakuwa studio ya kwenye gari. Hichi baba bana. Wanaonaga sisi wa Tanzania bado ndo wale wa mwaka 90 na ngapi huko. Sisi wasomi wengi sana, dunia ishabadilika, ni wajuaji wengi. Insta wote wanakutana na masters degree vitu kama vile. Alafu na mtu sema una studio kwenye gari, lakini si wewe, hivi ni vitu ambavyo vinabebeka tu, unahamisha unatoa sehemu moja unaweka sehemu nyingine.
zamani mtu alikuwa anakubali. Na tena alipokuwa anaongea zamani, eti baba achana naye. Eti baba achana naye.
Anajua vitu vingi yule. Yaani wana studio watu wanaamini wewe. Kwa hiyo hizo swaga hivi watu washagatoka kule, ni wasomi wengi. Vyuo vinatapika kila mwaka, shusha watu. Mwezi wa 11 huu tayari watu washaingia huko mtaani, wana graduate, wengine wanavaa majoo kule, alafu wanarudi mtaani. Anakuwa anaingia Insta kila siku. Alafu mpangie ni umwambie nini sasa? Kama nimesoma mimi unataka kuniambia nini wewe?
Huyu mwingine anasema kwamba oh, brother, tafuta pesa watoto wako wasije kuhangaika kama hivi.
Mwijaku nilikuwa namuona Baba Levo juzi pia anapambia pambia pesa, Diamond anatoa pesa sasa kwamba jamani tutafute hela watoto na sisi tuje kuwa kama vile kama Baba Levo, watoto wake wanajua baba ameenda kazini, kumbe yuko anampamba mwanaume huku. Baba ameenda kazini, akirudi anakuja na kamzigo kidogo ametoka kumpamba.
Mtu mmoja jana anasemaje, hiyo crew yako ya marafiki una uhakika itakuja iwe na manufaa kama connection kwa mtoto wako.
Yaani kama connection.
Yaani kwamba crew yako ya marafiki ulionayo itakuja iwe connection kwa mtoto wako, kwamba mtoto anasoma kule, anasema kuna rafiki yake na baba baba na yule baba mdogo sasa nakaribia kumaliza chuo vipi?
Okay. Okay. Na baba huwa anafanya show fulani. Oh, vipi sasa? Unakuta ndo watu ambao mchongo hamna.
Unakuta sisi crew yetu yote
Wahuni tu yani. Mtafutie tu mchongo tu. Kuna yaani hamna hata mchongo, hamna hata mawazo ambayo inaweza kumjenga mtoto. Of course yani tulio wengi tuko hivyo.